Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulihi salawatullahi wasalamuhu alayhi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: wa yunajji Allahu alladhina ittaqaw bimafazatihim la yamassuhum as-su'u wa la hum yahzanun. Ndugu yangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, tambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuleta wewe katika ulimwengu huu kwa ajili ya kumwabudu yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Thalathu khisal man wufiqa lahunna nala saadata fi dunya wal akhirah, mambo matatu yoyote kati yetu yule ambaye atakayewafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa nayo mambo matatu hayo, kushikamana nayo mambo matatu hayo, nala saadata fi dunya wal akhirah, mtu wa namna hiyo atapata maisha mazuri duniani na akhira vile vile. Alkhaslatu alula idha u'tiya shakara, ni ile hali ya binadamu pindi Allah subhanahu wa ta'ala anapompa chochote katika riziki zake. Allah subhanahu wa ta'ala anapokuneemesha chochote, ukawa na hali ya kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na ukafahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye aliyekupa hiyo neema ambayo unayo. Ndugu yangu katika imani, fahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama bikum min ni'matin famin Allah, tambua kwamba vyote mlivyokuwa navyo katika neema basi zatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahamu gari uliyokuwa nayo, miguu uliyokuwa nayo, macho, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye aliyekuruzuku vitu hivi, na ufahamu kwamba walil khaliqi an yaf'ala li khalqihi ma yasha, muumbaji ana haki ya kufanya au kuwafanyia wale ambao aliowaumba kile chochote anachokitaka yeye. Ayuha al-insan, ewe mwanadamu, ma gharraka bi rabbika al-karim, ni kitu gani ambacho kinakudanganya zaidi katika ulimwengu huu mpaka unamsahau Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu yangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi neema nyingi sana, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alithibitisha hilo katika Qur'ani kwa kusema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, iwapo mtazihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamtaweza kudhibiti idadi yake, kuonyesha mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi waja wake. Ndugu yangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anapokupa neema yake basi jitahidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na ufahamu kwamba kwa kumshukuru kwako Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya wewe kuzidishiwa katika neema yako ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Ibrahim, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Tambua pindi Allah subhanahu wa ta'ala alipowatangazia, alipotoa nidaa, wito kwa viumbe wake kuambia kwamba iwapo mtamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, iwapo mtashukuru kutokana na neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, Allah subhanahu wa ta'ala atawazidishia. Lakini iwapo mtakufuru na kuzipinga neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, Allah subhanahu wa ta'ala anaweka ahadi iliyokuwa kali kabisa kwa kusema inna adhabi la shadid, tambueni kwamba adhabu yangu ni kali mno. Ndugu yangu katika imani, hadhihi alkhasla, jambo hili yoyote yule ambaye atakayekuwa nalo, atakayeshikamana nalo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni sababu ya yeye kupata maisha mazuri hapa duniani na akhira vile vile. Ama khaslatu thania, jambo la pili ambalo binadamu yoyote atakayepata bahati ya kuruzukiwa jambo hilo au sifa hiyo kuwa nayo, basi ni sababu ya yeye kupata maisha mazuri hapa duniani na akhira. Idha btuliya sabara, ni ile hali ya binadamu pindi Allah subhanahu wa ta'ala anapompa mitihani, anapomjaribu kwa kumpa mabalaa mbalimbali, kuwa na sifa ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, tunafahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta katika ulimwengu huu, lakini hajatuacha bure bure. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa mitihani mbalimbali. Basi ni juu yetu sisi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na ni juu yetu sisi kuvumilia kutokana na ile mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayotupa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika Allah subhanahu wa ta'ala huwalipa wale wenye kufanya subra pasi na hisabu.
Ndugu yangu katika imani, binadamu kama binadamu, mu'min hasa hasa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuelezea katika hadithi iliyopokelewa na Abi Yahya Suhaib ibn Sinan. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair in asabathu sarra shakara fakana khairan lah wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lah wa laysa dhalika li ahadin illa limu'min. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni ajabu mambo ya mu'min. Wallahi mu'min mambo yake yote kwake yeye anakuwa ni khairi. Anapofikwa mu'min na jambo lenye kumfurahisha yeye, shakara fakana khairan lah, anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile jambo hilo huwa ni khairi kwake yeye. Wa in asabathu darra, na mu'min anapofikwa na madhara, anapopatwa na mabalaa, mitihani mbalimbali, sabara fakana khairan lah, vile vile katika hali ya mitihani anasubiri na inakuwa ni khairi kwake yeye mitihani hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam mwisho anasema kwa kuthibitisha kwamba hii sifa ni ya waumini peke yake, kwa kusema walaisa dhalika li ahadin illa limu'min, na wala sifa hii ya kuvumilia ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala hana yoyote zaidi ya mu'mini peke yake. Ndugu yangu katika imani, jitahidi Allah subhanahu wa ta'ala anapokupa mtihani wowote, basi jitahidi kuvumilia kutokana na mtihani huo, na ufahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa siku ya Kiyama, na vile vile atakupa maisha mazuri katika dunia hii. Ama khaslatu thalitha, jambo la tatu ambalo binadamu yoyote atakaporuzukiwa jambo hilo kuwa nalo, basi ni sababu yake yeye kupata saada, kupata maisha mazuri duniani na akhira. Idha adhnaba astaghfara, ni pindi binadamu atakapomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kujiona kwamba ana taksiri, ana mapungufu mengi, na akaifahamu nafsi yake kwamba yeye si chochote si lolote, akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anapokuwa na sifa hii, basi ni sababu yeye kupata maisha mazuri duniani na akhira. Ndugu yangu katika iman, usikate tamaa katika maisha haya na wala usihuzunike, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu ibni adama khata, binadamu wote ni wenye makosa, wa khairul khata'ina at-tawwabun, lakini wabora baada ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao wanafahamu kwamba wamemkosea Allah subhanahu wa ta'ala muumbaji wao, kisha wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, unapomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, basi jitahidi kumuomba istighfari Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Al-Aghar ibn Yasar al-Muzani radiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya ayuha nnas tubu ila Allahi wastaghfiruh fa inni atubu fil yawmi 100 marra, enyi watu tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mumtake Allah msamaha, kwa hakika mimi mtume wenu natubia kwa siku moja mara 100. Hadha ashraful khalq, huu ni kiumbe bora kabisa katika ulimwengu huu, lakini alikuwa akitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amesamehewa dhambi zake zote katika ulimwengu, lakini alikuwa haachi kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, tujitahidi kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi fil haqiqa hiya kalimatu taqwa, na mambo haya yote ndiyo ambayo yanakusanya jina la uchamungu. Ndugu yangu katika iman, thalathu khisal man wuffiqa lahunna nala saadata fi dunya wal akhirah, mambo matatu yoyote yule ambaye atakayepewa wepesi wa kushikamana nayo mambo matatu haya, basi ni sababu ya yeye kupata maisha mazuri duniani na akhira. Wal akhir, ndugu yangu katika imani, mwisho kabisa na kukumbusha ufahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuwa mwanadamu katika hii dunia illa karakibin istadalla tahta shajara, isipokuwa ni kama msafiri ambaye ametafuta kivuli chini ya mti, thumma raha, kisha baada ya muda mchache anaondoka kutoka katika kile kivuli, anaendelea na safari yake. Ayuha al-insan ma gharraka bi rabbika al-karim, ni kitu gani ambacho kinakudanganya zaidi, kinakughuri zaidi katika ulimwengu huu mpaka unamsahau Allah subhanahu wa ta'ala? Tub ila Allah subhanahu wa ta'ala, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, ashkuruka bihusni istima'ika, na kushukuru kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.